Ifikapo 2015. Hii mmesikia mpinzani yoyote anawaeleza sera zao na mikakati hiyo? Hapana. Waelezaji wetu wamewaelezeni hayo. Lakini sio hivyo tu, pamoja na kushindanisha sera, tunashindanisha wale wanaobeba bendera za chama hicho na sera hizo. Wagombea, mlinganisheni mgombea wetu na hao wagombea wengine, amewazidi kwa 300% wala sio 50%. Tunashindanisha vyama. Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 5. Nani katika vyama vya upinzani anakadiria idadi hiyo ya wanachama?
Hakuna.
Kwanza wanawaambieni wana wanachama wangapi? Sasa tutashindana na vyama ambavyo havina wanachama. Huyo mtakayemchukua anakwenda kujumuika na wanachama wangapi kutekeleza sera gani? Ni CCM peke yake iliyo wazi kabisa katika malengo yake. Sisi tumejitahidi kueleza sera zetu na jioni hii mmesikia vile vile, lakini nitasema moja baada ya nyingine kwa urahisi kabisa. Kwanza, hawa wanasema wanataka kuikomboa nchi. Nasema ni ufidhuli mkubwa sana. Nchi hii ilikwisha kukombolewa kutoka kwa Waingereza. Tulipata uhuru mwaka 1961. Wanataka kuwakomboa na nini? Wao kama ni watumwa, ni watumwa wa fikra zao, lakini ni raia huru wa Tanzania. Ndio tupana. Sera yetu ni ya ukombozi. Sisi CCM. Waulize Frelimo, wameikomboa nchi yao kwa kushirikiana na chama gani na serikali ya chama gani? CCM na serikali ya CCM. Waulize ANC wa Afrika ya Kusini, waliweza kumaliza ubaguzi wa rangi kule na kupata serikali ya kidemokrasia kwa kushirikiana na serikali ya chama gani Tanzania? CCM. Nani aliwaandalia kuwapa kambi pamoja na makazi wapigania uhuru wa Zimbabwe, wa Namibia, wa Angola? Nani alifanya hivyo? CCM na serikali ya CCM. Nchi hizo sasa ziko huru au sio huru? Ni huru. Ziko zimekombolewa, hazikukombolewa? Ni chama gani kimechangia? CCM ndio chama cha ukombozi. Hawa wengine ni wafedhuli, na ufedhuli sio ukombozi. Tumefanya nini? Sera yetu ni ya kujenga umoja wa taifa. Mimi kule nyumbani kwangu Masasi, mwishoni kabisa wa nchi kusini kule Masasi pale kuna hoteli moja ya Mchaga mmoja, ana hoteli inaitwa sijui Kilimanjaro Hotel. Ukienda Mvomero pale kuna Wamasai na Wasukuma na ng'ombe wao. Ukienda Sumbawanga, Rukwa kule kuna Wasukuma na ng'ombe wao. Umoja wa taifa, wote ni Watanzania. Dhana hiyo ilitokana na kazi ya waasisi wa taifa hili, hususan baba wa taifa, Chama cha Mapinduzi. Umoja, amani aliyozungumzia baba askofu, matunda ya kazi serikali za CCM ndio ukombozi. Ukombozi kutokana na chuki, ukombozi kutokana na maonevu, ukombozi kutokana na kukosa upendo, ukombozi unaoshikamanisha watu katika taifa moja. Tanzania inasifiwa bara zima hii kwa mstari wa mbele kabisa katika umoja wa kitaifa. Ndiyo matokeo ya amani hiyo. Kazi ya serikali ya chama gani? CCM. Nilisema jana, narudia tena, hata hao wanaosema kwamba wanataka kuikomboa nchi, kama walifikiri mfumo wa chama kimoja ni aina ya uonevu na unyanyasaji, waliowakomboa kutokana na mfumo huo ni CCM, wanachama wake na viongozi wake. Mwaka 1992 tulikaa kama halmashauri kuu ya taifa, tukasema kelele za hawa watu zimezidi mpaka kiwango kinaweza kupotosha wananchi wa mataifa mengine kufikiri kwamba kweli sisi tunawaonea au tunawaogopa. Fungua mlango, tukafungua. Ndio hao sasa wanapita kusema tunataka ukombozi, ukombozi. Wanataka ukombozi gani zaidi? Sisi ndio tumewakomboa. CCM oye! Sisi tumefanya mapinduzi makubwa sana ya maisha ya Watanzania.
Nimeeleza baadhi ya barabara, afya, elimu, yote sina haja ya kurudia, yameainishwa humu. Huo ndio ukombozi. Wanajigamba kwamba wameshika halmashauri kadhaa. Mimi sijasikia wanatoa takwimu hata moja ya shule walizojenga, zahanati walizojenga, elimu hakuna. Ni majigambo na majigambo na majigambo, ahadi zisizotimilika. Sisi tumejenga uhusiano wa kimataifa. Juzi juzi nimesikia, juzi katibu mkuu ulikuwa unakutana na katibu mkuu wa jumuiya ya vyama vya kisoshalisti dunia nzima hii, au sivyo? Ndio. Yeye ndiye anayekuja kuchota hazina ya uzoefu na ujenzi wa taifa wa Tanzania kutokana na serikali ya chama gani? CCM. Wao wanakuja, sisi hatuendi kuomba fedha za chama zao wala mawazo yao. Wao ndio wanakuja kutafuta ukombozi hapa. Wenzetu ndio wanakwenda Uingereza, wanakwenda Ujerumani kutafuta ukombozi wa siasa zao. Nani hasa wana uzalendo? CCM na serikali yake. CCM oye! Haya, sisi tuna sera tumeelezea katika nyanja mbalimbali. Hivi sasa katika kipindi hiki cha miaka 2010 mpaka 2020, kauli mbiu yetu ni kwamba tutajenga uchumi wa kisasa na taifa linalojitegemea. Tulianza na baba wa taifa, uhuru na kazi. Wazee wangu hapa watakumbuka, au sivyo? Ndio ilikuwa kauli mbiu yetu iliyofanya mabadiliko haya tuliyoyaona, uhuru na kazi. Lakini haikutosha, tukasisitiza uhuru ni kazi. Kama hufanyi kazi hujawa huru wewe. Hata nasikia misaafu nasema usipofanya kazi usifanye nini? Mmewasikia wenzetu wanasema hapana. Uhuru ni kazi. Tumesema wanyonge wanahitaji kushirikiana, maana umoja ni nguvu. Ndio MASAKOS hayo, vyama vya ushirika na nyinyi huku ushirika wala hamhitaji kufundishwa sera za CCM. Mmewasikia wenzetu wanazungumza mambo hayo? Tumeanzisha uwezeshaji katika kuimarisha dhana na sera ya ushirika. Tumeanzisha mifuko ya vijana, tumeanzisha benki ya kina mama. Yote haya yameainishwa huko. Wanasema wanataka ukombozi. Ukombozi gani zaidi ya hii? Tumesema kwamba tuna nafasi ya sekta ya binafsi katika, wanasema tumeacha na ujamaa. Nani akasema tumeachana na ujamaa? Tulisema kuna shughuli fulani fulani ambazo zinaweza kufanywa na serikali, ujenzi wa barabara, mtandao wa hospitali na afya, hayo yanaweza, lakini uzalishaji mali kimsingi ni kazi ya watu wenyewe, wananchi wenyewe. Uhuru na kazi, uhuru ni kazi. Kwa hivi tuwawezeshe sekta binafsi nayo ishiriki kwa nguvu zaidi kukuza uchumi kusudi mapato yaongezeke na tuweze kupanua huduma za jamii kwa wananchi wetu. Sera sio ahadi tu, hapana. Wananisema sana mimi kwamba nilibinafsisha mambo, lakini hata siku moja hawafanyi tathmini ya ubinafsishaji huo. Wanawaambieni tu kwamba tumeuza nchi, tumeuza mashirika ya umma. Sasa niwaambieni, kipindi changu mimi tulibinafsisha mashirika ya umma 330 na yote yalikuwa kisheria muflis. Hata benki ya biashara ilikuwa haipati faida, NBC ilikuwa haipati faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilifikiri dola ndio inaweza kufanya biashara ya namna hiyo. Tukasema tutafute basi mapatna, ndio ubinafsishaji ule ukafanywa, lakini hatukufanya wote, tulibaki na hisa zetu mule. Hakuna anayewaambieni kwamba tulibaki na hisa. Mwingine tulikuwa na asilimia 40 ya hisa, mwingine asilimia 25. Makampuni makubwa ya sukari yale, benki hiyo, hawazungumzi hayo hata kidogo. Mashirika haya yalikuwa yanapata hasara gani? Hawaambii. Wanasema hao wakiingia wataweza kunani tena, watafanya fanyaje? Lakini yamefufuka, yanafanya, na serikali sasa inapata kwa ajili ya hazina ya serikali faida kutokana na mashirika yale. Yalikuwa 330, 180 ni kati ya hayo tuliyabinafsisha kwa Watanzania, sio kwa wageni, kwa Watanzania. Lipo shirika ambalo linaendeleza hiyo kazi.
Sijamsikia mpinzani wala mzalendo yoyote au mwanaharakati yoyote amekwenda kule kwenda kuuliza shirika hili katika hizi 180 alizokabidhiwa Mtanzania liko katika hali gani, inatoa faida, inalipa kodi, mchango wake nini katika uchumi? Hakuna. Badala ya kufanya tathmini ya namna hiyo, nasema tu tumepoteza, ufisadi, ufisadi. Watu wa ovyo kabisa. Katika hayo 330 ni mashirika taasisi 27 tu ndio tuliwapa wageni. Lakini kama nasema hata pale tulipowapa wageni tulibaki na hisa na tunapata faida inayotokana na kazi nzuri. Hawazitaji hizo. Nyinyi mnakazana tu ufisadi, ufisadi, ufisadi. 123 zilizobaki katika taasisi hizo tulibinafsisha kwa Watanzania na wageni katika partnership. Sijasikia hata siku moja mtu anafanya tathmini yalichukuliwa au yalibinafsishwa katika hali gani ya kiuchumi, kama biashara au sivyo, wanafanya fanyaje? Ni juzi tu, kwa bahati nzuri, nilikuwa nakutana na vijana jasiri sana wenye akili ya rasilimali. Mmoja wapo akasimama akasema, mimi ni mmoja wa Tanzania niliyefaidika na kiwanda kimoja cha nguo, nimeweza kurudisha ajira ya vijana 2000 wacha faida. Sasa uchambuzi wa namna hii hamna katika upinzani. Sisi katika serikali tunajua na tunajaribu kueleza. Sasa sisi tulio wazi namna hii, nataka kukataa tusichaguliwe tena. Kwa sababu gani? Nataka kuwachagua watu ambao kazi yao ni ndoto tu, ndoto tu, ndoto tu. Narudia tena, hata kama nitalaaniwa, ni wavivu wakubwa wa kufikiri na kuona. CCM oye! Sina muda mwingi sana sana, lakini narudia tena kama walivyosema wenzangu, chama chetu ndio chama hasa cha siasa kinachostahili kukabidhiwa madaraka ya kuongoza nchi, kuhimiza maendeleo, kusukuma mikakati ya kuleta maendeleo. Chama cha Mapinduzi, ilani yake ya miaka hii mitano mpaka 2015 ndio hii hapa. Mwenyezi Mungu amemuita tuliyemchagua, mliyemchagua mwaka 2010. Sasa tunataka mtu wa kuendeleza hiyo kazi aliyoifanya ilishaelezwa humu katika miaka.